Naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hii hoja tutakuwa tukiongea kila siku na tutakuwa tukiweka mkazo hapa, kwa sababu mafanikio yetu yamejengwa katika namna ambavyo afya zetu ziko katika usawa. Na hoja yetu imekuwa sana ni katika swala zima la afya ya akili. Afya ya akili katika utulivu wa akili, afya katika jangwa. Siku ya jana tulijaribu kuzungumza kwa uchache vitu gani ambavyo tutaenda kuvitazamia, vitu gani ambavyo tutakuwa tukiviangazia katika nyakati zote za siku hizi 21. Na hoja yetu inakuja zaidi katika afya, katika swala zima la utulivu wa akili, tukiamini katika utulivu wa akili kuna mambo mengi tutayapata na kuyafanya katika maisha. Siku ya jana niliongea kwa uchache kwamba dhana ya afya ya akili katika jamii ya Tanzania haina uelewa mzuri. Watu wengi hawafahamu vizuri hii dhana imekaa katika mazingira gani. Na hivyo basi afya zetu siku zote tukisikia neno afya tunaitazama katika swala zima la afya ya mwili. Na watu wote najua hapa tumeugua magonjwa mbalimbali. Na wote katika kuugua kwetu tumekuwa mara nyingi tukiweka nguvu sana katika afya ya mwili. Tutakwenda kutibiwa kwa sababu mwili umepata maambukizi. Lakini ndugu yetu, jamaa yetu ambaye anapitia changamoto ya afya ya akili, hatuna namna ya kuweza kufanya. Kwa kumekuwa na maneno mengi yenye unyanyapaa. Huyu amekuwa mwenda wazimu, huyu amekuwa chizi, huyu amekuwa kichaa. Hiyo inapelekea wengi wanashindwa kuja kwa ajili ya huduma, wanasubiri, na mwisho tunaanza kutafutwa hali ambapo mambo yanakuwa mabaya zaidi. Mtu amekwisha kuchanganyikiwa kabisa, anaanza kufanya vitu viko tofauti na jamii. Yaani tayari kama ni TV nyaya zote zimeshachomoka, basi ndo naanza kupigiwa simu kwamba njoo sasa, huyu ndugu yetu hali yake haiko vizuri. Mtazamo wetu huu utakwenda kutusaidia kuweza kufahamu hii dhana vizuri na kuweza kushiriki katika kufanya msaada mapema kabla mambo mengine hayajaharibika. Kama miili yetu inachoka, hata akili zetu zinachoka. Kama miili yetu inaugua, hata akili zetu zinaugua. Na Januari mpaka Disemba tutaugua mwili, tutaugua akili pia. Hatutakuwa salama katika vitu vyote ambavyo tunakuwa tukizungumza. Na nyinyi mnajua maisha yetu yana misongamano ya vitu vingi sana. Misongamano ambayo mara nyingi tunaiona barabarani. Jinsi ambavyo misongamano inatuudhi, jinsi ambavyo misongamano inatukera, inatupelekea wakati unakuwa mgumu sana. Na sehemu nyingi kwenye miji mingi mikubwa mpaka wanajaribu kutengeneza njia mbadala kusaidia hii misongamano ipungue, kwa sababu inatuudhi sana. Na tunapokuwa tukiishi na watu wenye mitazamo tofauti na sisi, watu wenye namna tofauti ya mionekano, ni sawa na kuishi katika msongamano. Na ndiyo maana tunatafuta namna tofauti ya kuweza kukubaliana, kutokukubaliana, ili kwamba tusipate changamoto na maisha yasizidi kuwa hayana maana kulingana na vitu ambavyo tunakuwa tunavitazama. Sasa hoja yetu ya msingi ni hii. Tukizungumza na kusema afya ya akili tunakuwa tunamaanisha nini? Shirika la Afya Duniani wanaeleta dhana ya afya wakitaja mambo makubwa matatu. Wakisema afya ni afya njema kimwili, afya ni afya njema kihisia, lakini pia afya ni afya njema kijamii. Kwa hiyo tunazungumzia afya ya mwili, afya ya akili pamoja na afya ya mazingira. Sisi binadamu sisi ni wanajamii. Afya ya jamii ni hoja ya msingi. Napokuwa nikihusiana na mtu mwingine inategemea uelewa wangu ukoje kuhusu huyo mtu, jinsi anavyochukulia mambo. Lakini pia fikra yangu mimi ya kiakili iko tofauti na fikra ya mtu mwingine. Watu wote hapa mmevaa hivi kwa sababu akili zenu zimetaka mvae hivyo. Na ndio maana tunasema mtu akija jinsi alivyo, wewe hutaki kumshangaa sana kwa sababu yeye ameamini yuko sawa sawa. Na tunasema hili jambo linaendana kulingana na tamaduni yake, ameaminishwa nini na ameambiwa atazamie nini katika maisha. Lakini wanazuoni wengi wanakuja katika dhana hii halisi. Wanasema afya sio tu afya hii ya kihisia, afya sio tu afya hii ambayo tunaiona katika mazingira ya mwili, afya sio afya hii ambayo tunaiona katika mazingira ya kiakili. Mara nyingi tunasema Afya hii ni mjumuiko wa mambo mengi. Tunaitazama afya katika swala zima la kimwili, hiyo tumekubaliana. Tunaitazama afya katika swala zima la kihisia, kwa sababu kila mtu ana hisia zake. Tunaitazama afya katika swala zima la kijamii, tunavyohusiana katika jamii. Tunaitazama afya katika swala zima la kitaaluma, intellectual, kwamba kila mtu alikwenda shule akajifunza, akaelimika, anakuja kuishi kulingana na elimu aliyoipata shuleni. Lakini tunaitazama afya katika swala zima la kiroho. Na swala la kiroho tunalizungumzia mahusiano ya wewe na Mungu wako, mahusiano ya mimi na Mungu wangu. Kwa hiyo swala la kiroho ni swala binafsi sana, mimi ninavyohusiana na Mungu wangu katika maisha ninayoyaishi. Na ndio maana tunataka tukubaliane, watu wakija na mitazamo yao, yale ni maoni yao, na maoni ya watu sio maoni yako. Hata kama akisema kwamba leo hujapendeza, yeye ndivyo jinsi amesema hujapendeza, lakini wewe unajijua umependeza kiasi gani. Mtu mmoja akasema, my opinion to you is not your problems, kwamba maoni yangu dhidi yako sio matatizo ya kwako wewe, hayo ni matatizo ya mimi nayetazama hilo jambo, na huenda mimi ndio na changamoto kwa sababu ninauelewa fulani kuhusu dhana hiyo uliokuja nao, naelewa fulani kuhusu ulichokivaa, na hiyo pia inatuletea utofauti ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa mpaka sasa hivi utakuja kukubaliana kwamba katika kuishi maisha yenye afya, katika kuishi maisha yale ambayo Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu, ndani yetu akaweka vipawa, na kipawa alichokiweka kwangu mimi tofauti na kwa mtu mwingine na kwa mtu mwingine, wote tukaishi katika msawazo ulio sahihi, kila mmoja ataweza kufikia mahitaji ya maisha kulingana na kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake. Kwa hiyo tunazidi kutia mkazo, tukipata utulivu, utulivu ambao utatusaidia kuweza kuchukuliana na mambo yote ambayo tunakutana nayo, kuweza kuchukuliana na miemko ya watu, kuweza kuchukuliana na hasira za watu, kuweza kuchukuliana na rangi za watu, kuweza kuchukuliana na mambo yote ambayo watu jinsi walivyo, itatusaidia kuwa bora na kufikia mahitaji ya msingi ya maisha kulingana na vipawa ambavyo Mungu ameviweka katika maisha yetu. Sasa tuje kwenye hoja ya msingi. Tukizungumza afya ya akili tunasema nini? Nataka niwapeleke kwenye muktadha fulani ambao naamini wote kwa namna moja ama nyingine huenda mshapitia katika maisha yetu. Je, wajua kwamba kuna uwezekano wa kila mmoja kati yetu hapa ambao mnanitazama katika vituo mbalimbali, yawezekana umeshawahi kupitia changamoto, matatizo ya akili katika historia ya maisha yako. Nitakupa mitazamo michache na ujaribu kupiga picha katika maisha na watu ambao unakuwa unahusiana nao. Hujawahi kupitia msongo mkali sana wa mawazo, tunaweza tukasema chronic stress kwa Kiingereza. Msongo huu wa mawazo mkali ukakufanya ukafikiria na kufanya jambo ambalo si la kawaida. Watu wote tunapitia misongo kwa sababu maisha yetu ni misongo. Na nilisema mara ya kwanza, msongo unaopitia wewe sio unaopitia mimi, na msongo wa kwake yeye sio msongo wangu, misongo yao sio misongo yetu. Kwa hiyo tunataka kila mtu apambane na hali anayopitia. Mshe kusikia msemo anasema pambana na hali yako, kwa sababu hali yako sio hali yangu. Sio kasema mbona ulii kama mimi, wewe nilie kama wewe, na wakati wewe ndo na matatizo yako kulingana unavyoona. Kwa hiyo kila mtu ana misongo yake. Lakini mwishoni tunasema hujawahi kupatwa na hujawahi kuwa katika hali ya masononeko na huzuni iliyopitiliza, labda kutokana na jambo lolote lililowahi kukutokea katika maisha. Tunaita labda ni sonona, depression. Maisha yetu yana vitu vingi kama jinsi nilivyosema. Katika historia zetu za kuishi tumepitia mengi sana, na mwitikio wa tunachopitia tunatofautiana mtu mwingine na mwingine. Kwa hiyo tunasema maisha ni mitazamo na kuipokea ile mitazamo na kuja kuishi kulingana na mitazamo ambayo tuliyokupewa. Kwa Kiingereza tunaweza tukasema maisha ni perspective and perception, mitazamo ambayo niliwahi kuambiwa na jinsi ya kuitikia. Na wote huenda kwa namna moja ama nyingine tulishawahi kupitia hivi vitu kwa namna moja ama nyingine. Jambo lingine, hujawahi kuishi katika maisha ya hofu au woga uliopitiliza hadi kushindwa kutimiza majukumu yako mengine ya msingi, labda hata kujisikia kukaa peke yako bila kutamani mtu yoyote kukusogelea. Tunaweza tukasema hii ni anxiety, tashwishi, wasiwasi, kwamba katika mambo nayoyapitia labda ni madeni yangu, labda ni namna nilivyotishwa, aina ya ajali niliyokutana nayo ikanifanya naogopa pia hata kupanda tena hilo gari, ninaogopa hata kuliona gari linalofanana na lile gari nililopata ajali na vitu kama hivyo. Lakini jambo lingine tunasema hujawahi kufanyiwa ukatili Ukatili wowote ule ambao ukakufanya ukakuumiza sana, na hilo jambo likakaa sana kichwani kwa muda mrefu bila kusahaulika, hali iliyopelekea ukachukia baadhi ya watu, ukachukia baadhi ya vitu, ukachukia baadhi fulani ya mazingira. Tunaita PTSD, Post Traumatic Stress Disorder, msongo unaotokana na kushindwa kuhimili hali ya mambo iliyokuja tofauti na uwezo wako kukabiliana na hilo jambo. Labda huyu mtu aliwahi kubakwa katika historia ya maisha yake, kwa huenda akikutana na watu wote wanaofanana na yule mtu, basi hali inakuwa ndivyo sivyo. Na nyinyi mnajua kuna wakati unakutana na mtu anajenga chuki na wewe huenda unafanana hata na mtu aliyekumfanyia tukio katika historia ya maisha yake. Labda alikuwa mjomba wake, labda alikuwa ni mama yake, aina fulani ya mtu aliyekumfanyia jambo ambalo limekaa sana na akikaa nakumbuka kirahisi zile flashbacks zinakuja na kuona kwamba huenda hichi kitu ni kama kile ambacho kilitokea kipindi kile. Lakini mwishoni tunasema hujawahi kujikuta katika hali ambayo unakuwa unasikia sauti, unaona vitu, unahisi vitu na hivyo vitu havina uhalisia. Sasa hii tunasema ni kuchanganyikiwa, psychosis. Na hii najua ndio watu wengi wakiisikia sasa ndo wanatutafuta kwamba sasa huyu ana shida, anaona vitu, anasema huyu anakuja anajibanza, anasikia sauti, anasema kwani hamumsikia anaongea huyu? Au anakuwa anafanya. Mara nyingi mkiona wale vijana ambao wanatumia dawa za kulevya substance, wao wanapataga tunaita ni hallucinations, hiyo hali ya kuchanganyikiwa ya kuhisi. Unakuta wanafanya hivi au anajipangusa hivi, anahisi kama kuna wadudu wanamtembelea na kuhisi kwamba hayuko sawa sawa. Sasa haya na mengine mengi yanatupata katika maisha yetu, na maisha jinsi yalivyo na mambo yake yanatupelekea hizi changamoto zinakuwa zinatusumbua. Mwingine anaweza ikaenda mbali zaidi mpaka anakosa usingizi, na huo usingizi hauhusiani na changamoto nyingine ya changamoto ya kimwili, na inaingilia mfumo wake wa maisha. Tunasema ni insomnia. Insomnia ni kukosa usingizi, na mojawapo ya dalili za changamoto ya afya ya akili ni kukosa usingizi, kwamba mtu anakosa usingizi. Na nyinyi mnajua usingizi unatupatia utulivu, na asubuhi tunaamka tukiwa na nguvu. Anakosa usingizi na mwisho maisha yanakuwa hayana maana. Kwa hiyo tumekuja kugundua katika maisha yetu tunaokuwa tukiishi, tukilea watoto wetu, tukifanya malezi kama viongozi katika jamii zetu, huenda ni baba, huenda ni mama, huenda ni mjomba. Wazazi wote wamekuwa wakijitahidi kutambulisha haya maisha kwa watoto wao katika nyakati tofauti, lakini hawajawahi kuwaambia hawa watoto watazamie nini. Tunasema kimsingi furaha maisha imekuwa ndiyo hitaji la maisha la kila mtu katika familia. Familia zote zinatamani kuwa na furaha ya maisha, na afya zetu zinategemea sana kuwa na utulivu wa akili ili tuweze kujihisi kwamba tunaishi maisha yenye afya na maisha yenye maana. Lakini maisha yanakosa maana kutokana na mambo ambayo tunakuwa tunapitia. Wengi tunaingia katika majangwa haya, kuingia katika changamoto kutokana na tafsiri ambayo tulipewa potofu ya maisha ambayo tunayaishi leo. Niliwaambia maisha ni mitazamo na kuitafsiri ile mitazamo kulingana na taarifa ambayo tuliwahi kupewa. Na hii imekuwa inaleta changamoto katika zama hizi. Zama hizi zina taarifa nyingi na imekuwa ikisumbua watu wengi sana. Kitabu cha Warumi 3 fungu la 23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhana hii inatuleta kwamba hakuna mzima katika hii changamoto. Na tafiti chache ambayo ililetwa na watu wa WHO wanasema ndani ya watu 8 kuna mmoja anapitia changamoto. Na hii adha inaleta changamoto katika maisha yetu, kwa sababu maisha yetu yamegubikwa na vitu vingi. Ipo haja ya kujifunza, ipo haja ya kuelewa na kupata namna nzuri ya kuweza kuchukuliana na vitu tunavyokutana navyo katika maisha. Mungu nawabariki sana. Siku ya kesho niwakaribishe tena katika vituo vyetu, katika maeneo yetu ambayo tunarusha hii mikutano, tukazidi kualikana ili tupeane njia sahihi ya kuchukuliana na misongo ya hii maisha, na maisha yazidi kuwa na maana kama jinsi Mungu anavyosema, na tufanye huyu mtu kwa mfano wetu, na huyu mtu akayaishi maisha kulingana na jinsi ambavyo tunatamani akaweze kuishi. Nia ya Mungu ni wote tuweze kufanikiwa. Mungu na awabariki sana. Tutaonana tena kesho Mungu akipenda.